Mheshimiwa alikuwa piga C kidogo.
Akikabidhi vifaa hivyo, Waziri wa Fedha na Mipango ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Donge, Mheshimiwa Khalid Salum, amewasisitiza wananchi kuachana na makundi yanayolenga kuleta mfarakano miongoni mwao na kushajihishana katika harakati za kimaendeleo.
Kama tutatoa ushirikiano kwa viongozi wetu wa namna hii, basi jimbo letu katika kipindi cha miaka 5 tutakuwa tumepiga hatua kutoka hapa tulipo kwenda hatua nyingine ya juu zaidi.
Mwakilishi wa jimbo la Chaani Mheshimiwa Nadir Abdulatifu amesema amepanga kutumia kiasi cha shilingi milioni 750 katika utekelezaji wa ahadi zake jimboni. Hivyo amesisitiza ushirikiano zaidi ili kutekeleza ahadi kwa wakati.
Nachoomba sana ni ushirikiano na wananchi pamoja na viongozi wanaotakia heri Chama cha Mapinduzi. Wale viongozi ambao wananiendea kinyume, wanaotaka kula kwenye matumbo yao, nitachobakia na mimi nitawatumbua na sitodili nao.
Wakazi wa jimbo la Chaani wamesema wamefarajika kwa utekelezwaji wa haraka wa ahadi za mwakilishi, kwani utaharakisha utatuzi wa kero mbalimbali walizonazo.
Nimefurahi sana na namshukuru Mheshimiwa mwakilishi wetu kwanza kwa kutekeleza ahadi zake zile ambazo amesema kwenye kampeni.
Na mwakilishi wetu, Mungu ambariki pamoja na wenzie wote waliofika kwenye shughuli hii.
Vifaa hivyo vilivyokabidhiwa ikiwemo mipira ya maji, vyerahani, nyenzo za kilimo, majenereta, vifaa vya usafi sambamba na uwekaji wa taa viwanja vitatu vya mpira wa miguu katika jimbo hilo, hafla iliyofanyika uwanja wa mpira Chaani Masingini. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.